Una muda gani hapa? Hapa Njombe. Kwa kile kikao cha kwanza kuhusu miundombinu tulikuwa mzunguko wewe. Kikao tulichozungumza kwamba tunategemea miradi barabara ziende kwenye mashamba, au ulikuwa haupo? Sasa huyu ametumia milioni 108 kutengeneza barabara. Tunampongeza kwa sababu ana uwezo. Halmashauri yuko wapi? Kuna mtu wa halmashauri hapa? Nani aliyekuja kwa niaba ya mkurugenzi? Sasa mkuu wa wilaya huko hapa. Tunapoenda kwenye bajeti mpya, Mheshimiwa DC, na tutazungumza dhati kuja kufanya kikao maalum. Matamanio ya Mheshimiwa Rais ni kuona miradi ya maji, barabara, umeme unaenda kwenye maeneo yanayozalisha. Na ndio maana utaangalia hotuba ya Mheshimiwa Rais alipohitimisha bunge juzi, utaona ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi iliyozinduliwa 25/30, utaona hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo. Moja ya vitu ambavyo vimezungumzwa ni kuchimba visima vya maji kwa ajili ya kuwezesha kilimo cha umwagiliaji. Kwa Njombe tuna visima kama 100. Panga bajeti zetu hizi za TARURA, ni lazima akili yetu sisi kama Njombe, mkuu wa wilaya huko hapa, tuanze kupeleka barabara huku ambako pesa zinatoka, kwa sababu makusanyo yako wewe kama halmashauri, kama wilaya ya Njombe, yanatokana na miti, yanatokana na maparachichi, yanatokana na viazi. Sasa huko kwenye miti watu wanafata mbao, wanafata magogo, wanafata mirunda, wanafata nguzo, wanafata mabanzi. Lakini kuna matunda yanatolewa huko parachichi, kuna viazi vinalimwa huko. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu wetu sisi kazi yao kubwa kwenye halmashauri ni kuweka mageti barabarani na kutoza. Lakini hawajui kwamba huko ambako hayo matunda mbao zinatoka barabara zake zikoje. Kwa huko kuna barabara zinatengenezwa na magari, yaani gari ikipita ndo barabara. Lakini sisi tumekaa kusubiria kwenye mageti tutoze ushuru na faini juu. Na wakati mwingine watu wa magetini pale anajisahau kwamba yuko pale kwa niaba ya halmashauri, anatukana hata wale ambao wamekuja pale na mizigo yao. Sasa kuna namna tunaweza tukafurahia kwamba huyu amejenga barabara, lakini TIC huko hapa zipo incentive ambazo sisi tunapaswa tumpatie. Kwa mfano, alipofungua njia alifanya kwa gharama ya nani? Ya kwake. Kwani kufungua njia ni shilingi ngapi? Kilomita 8. Kufungua tu. Maanake halmashauri ni lazima kwenye vikao, mkuu wa wilaya, tuanze kwenda kwenye huo mtazamo kwamba hivi anapokuja mtu kuwekeza, huyu anaenda kulima shamba lake heka 600, utapata shilingi ngapi kwenye ushuru? Vijana wangapi wataajiriwa? Utakuwa umekuza maendeleo ya halmashauri kwa kiwango gani? Kwani kufungua njia shilingi ngapi? Kwa unasema kwamba sisi tuna miradi mingi ya barabara hapa inaendelea, hebu halmashauri wapeni TARURA milioni 5 waende wakamfungie njia. Sasa kama anataka kuiweka kwenye hali ambayo ni nzuri, aanzie hapa. Huyu mtu hapa anapashwa atumie shilingi ngapi kwenye umeme Octavian? Milioni 160 kupeleka umeme. Lakini TANESCO ni ya kwetu. Ni lazima tufike mahali ambapo TANESCO atajua kwamba huu ni uwekezaji. Ni kwa namna gani tunaweza tukamsaidia huyu mwekezaji 108 milioni atengeze barabara yake, na mwisho wa siku barabara watapita wananchi wetu. 168 aweke umeme. Mwisho wa siku umeme ukifika kule unaenda kwenye mashamba ya watu wengine. TIC wawekezaji wanapokuja Ni lazima tupate muda wa kufanya mazungumzo sisi kama TIC Njombe, mkurugenzi wa halmashauri, afisa biashara wa mkoa, mkuu wa wilaya, mtu wa TANESCO, mtu wa TARURA, mtu wa maji, ili tuweze kuzungumza kwa pamoja, huyu mwekezaji tunaweza tukamsaidiaje kupunguza gharama kwenye uwekezaji wake, kwamba bwana, hebu sisi ngoja tufungue njia, wewe sasa utafute mtu aijenge. Sisi tutakusaidia kama TANESCO kwenye bajeti yetu, tutaomba special budget, angalau sisi tutakupelekea nguzo au sisi tutakupa transformer. Yaani mwekezaji aone kwamba ipo role ya sisi, tusijipe tu upofu kwamba vitu vyote vile hatuhusiki. Lakini tuna wakulima wengi sana huko ambao wangehitaji miundombinu, kwa sababu sisi vyanzo vyetu vya mapato kwa zaidi ya 90% vinatokana na kilimo, lakini huko mashambani barabara hazipo. Kwa nguvu kubwa tunayotumia pale kutoza watu ushuru kwenye mageti, ile nguvu tuipeleke kwenye miundombinu. Na ndio maana tukasema TARURA anapoandaa bajeti, manager unaandaa bajeti version mbili. Bajeti ya kwanza ni barabara za TARURA kwenda kwenye makazi ya watu na taasisi. Bajeti ya pili tuonyeshe barabara zinazoenda kwenye maeneo ya uzalishaji, kwamba hii ni bajeti inayoonyesha tunakwenda kwenye mashamba. Na ndiyo maana meneja wa TARURA unasema meneja wa TARURA wa wilaya ya Njombe, unaanza kufanya tathmini, unatembea mashamba ya watu huko kwenye mashamba ya miti, kufungua njia gharama yake ni hii, kujenga barabara zake gharama yake ni hii, atuletee mtu wa maji, gharama ya kupeleka miundombinu ya maji kwenye mashamba ya watu, atuletee mtu wa umeme, gharama ya kupeleka umeme kwenye mashamba, aje mtu wa TTCL, gharama ya kupeleka internet mkonga wa taifa, ili watu wanaokuja kuwekeza hapa au watu waliowekeza kwenye kilimo wakipata miundombinu yao huko, maana yake mtu anataka kuja hapa, hataki kurudi mjini kuja kulala, anataka ajenge nyumba kule, anakuja na familia yake, anakaa shambani kwake, pana umeme, pana maji, pana internet na panapitika. Na wewe kama halmashauri unapata ujasiri wa kukusanya hayo mapato yanayotokana na mazao ya kilimo. Lakini itakuwa ni awkward kama wewe hufahamu huko kwamba wenzako huko polini hawana barabara, wewe unasubiri watu wavune maparachichi, ukae pale getini utoze faini, utoze ushuru, na hakuna mahala kuokota ambako wewe halmashauri umejigusa. Sasa hilo ni la kwanza ambao Mheshimiwa DC lichukulia kwa uzito na ukae na wakurugenzi wako. Tunapoanza utekelezaji wa bajeti na tunapoanza maandalizi ya bajeti inayofuata, na watu wa TARURA tutakaa nao kikao tena. Tutakapoenda kwenye kupisha bajeti inayofuata, ni lazima bajeti ya TARURA ionyeshe hizo version mbili. Version ya barabara zinazoenda kwenye makazi na miundombinu ya kijamii tulikojenga mashule, zahanati, vituo vya afya. Lakini bajeti inayoonyesha maeneo ambayo barabara zitaenda tunakozalisha, hata kama ni component ndogo ya ufunguaji wa njia kwenye mashamba. Hilo jambo mlizingatie. Lakini watu wa kilimo, sijui kama wako hapa. Watu wa kilimo nimekuona hapa. Wewe ni wa mkoa, ni wa wilaya? Wewe ni wa mkoa. Tuna visima vingapi kwenye mkoa? Kwenye bajeti. Sisi ule bajeti yetu ya msingi tumetenga jumla visima ambavyo vinapaswa kuchimbwa. Visima 900. Sasa katika vile visima 900 ni lazima watu wa irrigation watuambie namna ambavyo vile visima vitazungumza, kwamba tukichimba kisima hapa kwenye shamba la Msuya, tunaweza hawa watu wenye mashamba jirani wakaunganisha mfumo wa umwagiliaji kutoka kwenye kisima kimoja, na tuambie watu kwamba sisi tutachimba kisima, lakini wale ambao mnahitaji kutumia sasa maji ya hapa, mnaweza mkajiorganize mkatengeneza miundombinu ya kwenda kwenye mashamba yenu, ili ile tija ya serikali iliyozungumzwa iweze kuonekana. Na Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Waziri Bashe, wanaleta magari maalum ya kuchimba hivyo visima na yatakuja kwenye mikoa. Sasa ni vizuri mtu wa umwagiliaji na timu yako, hivi nyinyi mna maafisa umwagiliaji kila wilaya?
Sio halmashauri zote. Sasa tutatengeneza timu ili tuweze kupita kwenye maeneo ya mashamba, tuanze ku identify kwamba visima 900 kuna ambavyo vitaenda kwenye mashamba kwa ajili ya kusaidia umwagiliaji wa mboga mboga, horticulture. Lakini kuna ambavyo vitaenda kwenye mashamba kwa ajili ya kusapoti kilimo cha matunda ya parachichi. Sasa kule tunasema tumespoti katika mashamba hapa, tukichimba kisima tunaweza tukamwagilizia heka 400. Kwa tunawaambia wale ambao wanazunguka kile kisima kwamba tunawaomba muunganishe nguvu zenu ili kitakapochimba kisima sisi tuweze kuwasaidia ninyi kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Na yule mtu wa TANESCO lazima mtazamo uwe ni huo huo kwamba transformer imefika shamba hili, sasa tunafikishaje kwenye mashamba mengine? Na tukaribishe na watu wa sola ili tuweze kuwaonyesha hiyo opportunity kwamba mtu anaweza katumia umeme jua kwenye eneo letu. Maafisa kilimo wako wapi? Hapa kuna afisa kilimo? Wewe ni wa wilaya? Sasa hayo yote ambayo tunazungumza hapa, haya ndio mambo ya kujadili kwenye CMT. Kwa hilo tuweze kuyazingatia, na Mheshimiwa DC utusaidie kwenye kudrive hilo kwenye halmashauri yako. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi. Steve ametoka Los Angeles Marekani. Angeweza kuwekeza kilimo cha parachichi Kenya. Angeweza kuwekeza kilimo cha parachichi Burundi. Angeweza kuwekeza shamba lake la parachichi Rwanda. Angeweza kuwekeza shamba la parachichi Uganda. Akaamua kuja Tanzania. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Kwa sababu Dr. Samia amejenga confidence kubwa ya wawekezaji wa nje kuiamini Tanzania. Na moja ni kusimamia misingi ya amani na utulivu. Ninyi mnaona majirani zetu huko wanavyochomeana majengo. Hata tukikwambia wewe kapeleka hela yako pale ukawekeza, utaogopa. Maana kuna vitu unaviangalia vinavyotokea kwenye mataifa unajiuliza, hivi hawa waweza wakaamka asubuhi wakasema twende tukajenge nyumba? Sio, mnanielewa? Maana bahati nzuri leo watu wana simu za mkononi, mna TV, mnaangalia matukio yanayotokea huko duniani. Ukiona haya matukio hata tu ya majirani zetu hapa ambao jana mmeona masoko yanaunguzwa, hakuna mtu ambaye anaweza akakubali kuchukua hela yake apeleke pale. Hata tukikwambia wewe chukua hela nenda ukawekeza, utaogopa. Mheshimiwa Rais kwa kusimamia misingi ya amani na utulivu wa nchi anawapa confidence wawekezaji na watu wote wenye mitaji kuona kwamba Tanzania ni mahala sahihi pa kuwekeza. Na hiyo amani na utulivu inampa nafasi hata mzee Msuya kuamua kuchukua hela benki, akaweka nyumba rehani, akasema nalima parachichi eka 200. Kina Nemes wakalima parachichi, kina Shikamo parachichi wakalima parachichi, kina Madebe wakalima, na kina Afrika wakaweka viwanda, kwa sababu wanajua kwamba usiku na mchana nchi hii ina amani, ukiacha matukio ya vibaka tu ambao wanaweza kaja kuingia kwenye nyumba za watu. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kama sio yeye kuweka hiyo confidence, maana yake ni kwamba wawekezaji hawa wasingekuja hapa. Tunamshukuru sana Costive, tumpigie makofi. Na ndiyo maana tukaona hii barabara ni kilomita ngapi TARURA? Ni kilomita 8.2. Ametumia shilingi milioni 108. Tukasema tukiita barabara Petro Costive Road ni sehemu ya kuweka mchango wetu sisi kama taifa kwamba tumetambua mchango wake. Hii ni barabara ambayo amejenga yeye kama mwekezaji na inaenda kwenye shamba lake ambalo saa hizi limelima heka ngapi? Sasa uwekezaji wao ni heka 600 za parachichi. Mpaka saa hizi wamelima heka 240. Wamefunga miundombinu ya umwagiliaji. Na huyu bwana amejenga park house yake, anataka kujenga Makambako. Ndio tumemuomba mzee Msuya hapa kwamba bado anaweza kaona fursa ya kuweka park house huku, kwa sababu pia eneo hili ni eneo kubwa sana la wazalishaji wa parachichi. Kwa hiyo watu wanaofanya mambo kama haya Kumpa heshima ya barabara hiyo, kuipa jina lake, ni sehemu ya kuonyesha kwamba sisi kama Watanzania ni wawekezaji pia ni waungwana pia kwa wawekezaji wetu. Na washukuru watu wa TARURA kwa support ambayo mmeitoa ninyi kama taasisi, wakala wa ujenzi wa barabara za vijijini, akajenga barabara yake kwenye standard. Pia tukiwa hapa tunazindua barabara, kuna siku hata parachichi ya kuuza sokoni mtakosa, kwa sababu parachichi mnazokula ninyi sokoni ni parachichi ambazo zinapaswa kwenda kwenye kiwanda zisagwe kuwa mafuta. Kwa hiyo parachichi kwa Njombe linaanza kuja kuwa zao adimu. Wale ambao mna mashamba ya parachichi, tunzeni mashamba yenu, ile ni hela. Wale ambao mna maeneo yenu hamjaendeleza, anza kupanda parachichi. Nimewaambia huna sababu ya nyumbani kwako leo kupanda michongoma. Weka miti yako 10 ya parachichi, utavuna, utapata hela. Kwa sababu hata likiharibika, kilo moja leo ya parachichi iliyoharibika ni shilingi 700 800. Mwaka juzi kabla hivi viwanda, parachichi ambayo mlikuwa mnaita reject ilikuwa ni shilingi 100 au unawapa nguruwe wale. Leo hakuna parachichi inayotupwa. Sasa tuna viwanda vitatu na tuna wawekezaji wengine wanakuja hapa kwa ajili ya kuwekeza kwenye viwanda vya parachichi. Kwa yale maparachichi mnayoona sokoni, baada ya mwaka mmoja hata kuwepo. Kwa sababu maparachichi yote yatakwenda kiwandani, yanasagwa, watu wanapata mafuta. Na wakishasaga yale mabaki yanatengeneza chakula cha mifugo, yanatengeneza mbolea, na kuna watu wanaanza kufikiria hata kutumia yale mabaki kuzalisha umeme. Yatatoa mafuta, yatatoa vipodozi, yatatoa juisi. Maparachichi haya haya. Parachichi linakuja kuwa zao kubwa sana la biashara kwenye mkoa, kwa sababu uwekezaji wa viwanda vya parachichi kwenye kuongeza thamani ya parachichi kama tunda kwenda kwenye mafuta na bidhaa nyingine unakuwa kwa kasi kwenye mkoa wetu. Lakini kile kilimo cha zamani pia tunaanza kujifunza kukiacha. Huko duniani hatufanyi maombi ya kumwomba Mungu alete mvua, kwa sababu unahitaji maji ili ulime, hauhitaji mvua ili ulime. Maji ukiyachimba akipatikana utamwagilizia, utavuna. Ndio maana saa hizi mvua zinyeshi, lakini kuna watu wanalima wanavuna. Analima mahindi siku 75 anavuna. Anamwagilizia mchicha siku 21 anavuna. Na mzee Msuya anamwagilizia shambani kwake. Ndio maana anaichelewesha parachichi kuivuna, anakuja kuvuna kwenye wakati ambao ninyi wote mlishavuna. Mmeuza kilo shilingi 1200, yeye mzee Msuya akivuna anauza kilo shilingi 2500, 2800 kwa sababu anamwagilizia. Serikali kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais ametenga bajeti kubwa sana Wizara ya Kilimo ili kuwezesha miradi ya umwagiliaji kwenye mashamba. Mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Rais Samia ametuwekea bajeti ya visima 900 vya maji kwa ajili ya umwagiliaji. Sio visima vya maji ya kutumia nyumbani, visima 900 vya mashamba.